Leo nimeona nikuletee historia fupi ya kisiwa cha Hashima. Kisiwa cha Hashima ni kisiwa kinachopatikana katika nchi ya Japani. Hashima ni jina lenye asili ya Kijapani likiwa na maana ya vita. Hivyo tunaweza kukiita ni kisiwa cha vita. Kisiwa cha Hashima ni ishara ya ukuaji wa haraka wa Japani na pia ni ukumbusho wa uhalifu wa kivita wa Japani wakati wa vita vya pili vya dunia. Kisiwa hiki chenye hekta 6.3 ambazo ni sawa na ekari 16 kilijulikana kwa uzalishaji wa makaa ya mawe chini ya bahari ulioanza mwaka 1887, na makaa haya yalifanya kazi katika viwanda vya Japani. Mnamo mwaka 1959 kisiwa hiki kilikuwa na wakazi wapatao 5259 na mwaka 1974 uzalishaji wa makaa ya mawe ulipungua na kusababisha serikali ya Japani kupata hasira na kuamua kuufunga mgodi huo na kupelekea idadi kubwa ya watu walikuwa wakifanya kazi katika kisiwa hicho na mgodi huo kuhama na kuyatelekeza majengo pamoja na mitambo ya mgodi huo. Ikumbukwe kuwa kisiwa hicho ni kisiwa ambacho hakina makazi mengine ya watu zaidi ya majengo hayo ambayo yalijengwa kwa ajili ya uzalishaji wa makaa ya mawe, na watu walikuwa wakiishi katika kisiwa hicho walikuwa ni wafanyakazi katika migodi hiyo. Hivyo basi kufuatia serikali ya Japani kukifunga kisiwa hicho au mgodi huo, watu wote waliamua kuhama na kukitelekeza kisiwa hicho pamoja na magofu yale. Lakini serikali ya Japani ilipata wazo la kuyageuza magofu hayo kuwa vivutio vya utalii baada ya kuona idadi kubwa ya watu kila mwaka ikielekea kisiwani humo au ikielekea kwenye majengo hayo kwa ajili ya kufanya utalii. Na mnamo mwaka 2009 mwezi wa 4, ujenzi wa kuta ambazo zilikuwa zimeanguka na zile ambazo zilikuwa zimepata hitilafu ulianza mara moja. Na baada ya kukamilisha ukarabati huo, safari za kwenda kisiwani huko au kwenye majengo hayo zilianza rasmi baada ya serikali kuruhusu. Na ilipofika mwaka 2015 mwezi wa 7, kisiwa hiki kilitambuliwa rasmi kama tovuti ya urithi wa dunia wa UNESCO kama sehemu ya Japani na kwa mapinduzi ya viwanda vya chuma, ujenzi wa meli na ukuaji wake pamoja na uchimbaji wa makaa ya mawe. Kwa leo natia nukta. Siku na wakati mwingine tukutane. Usikae mbali nami, niendelee kukuchimbia madini yaliyofichika katika historia na vimbwanga vya ulimwengu huu. Niite Sultani Uwezo. Unanipata kwa namba za simu kwa za 0764857776. Bye, nikutakie siku njema.